Kwa taarifa za kimichezo usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye chaneli yetu. Asante.
Alisemaga nani hivi?
Kwenda hewani haya.
Alikamwa na au YouTube
Kuna mtu YouTube huyo alisema nimeongea off mic ndio ya ukweli.
ndio.
Ni kama hii ili la mwisho hili.
Kitu ambacho ni cha ukweli kabisa.
Ndio vitu vinatakiwa vizungumzwe.
Sasa
Ila mwisho ambaye amelizungumza na
Wewe
hiyo siko wazi.
mimi
ndio.
Bane,
Alafu
nimesemaje?
ngoja
Magele anajua.
Sasa ngoja niziwe mic kwa yule anaweza kaenda nayo.
niwaambie. Ahmed, ngoja niwaambie. Ukweli ni hivi.
Tulikuwa tunasema Yanga wamemiss Fei.
Kutokana ameanza.
Ukweli
Ndio.
unabaki hivi. Kwa performance ambayo anaionyesha Azizi ni rightful, yani anampa haki ya Nabi kumzungumzia Fei.
Yaani pale alipo
That's very honest.
100%
Yani 100% haina mambo mengine. Kwa hiki ambacho anakuwa anakionyesha Azizi anakicheza cheza hivi, inampa haki Nabi kumzungumzia Fei kila wakati.
kumkumbuka.
Yeah, na inampa haki Nabi kumwanzisha nje kwenye mechi zingine. Kwa hiyo yani no doubt jana Nabi kajaribu kumweka nje ya Aucho. Si ndio? Lakini half time tukaona sio kweli. Kuna watu waga wanamchukuliaga very partially Aucho, lakini ni moja kati ya watu ambao anatuliza sana eneo la katikati la Yanga.
Haiwezekani.
Kwa hiyo Nabi pale kwa performance ya jana Azizi yake anamprovia Nabi kwamba Nabi siku nyingine hawezi kujaribu huo mchezo. Ila anaweza akajaribu mchezo wa kumweka Azizi nje afa akaingia.
Sema kama umeona pia mtu mwingine ambaye hawezi kumweka nje ni Mudathir sasa hivi.
Na inampa impact Azizi akitokea nje akiingia.
Yeah.
Alafu muda alishasema akianza kucheza atoki.
Alisema hivyo
Muda ni wale wachezaji ambao ni wazuri lakini wanatimiza sana majukumu.
eh? Ndio.
Muda akiwa hana mpira mzuri, akiwa na mpira mzuri.
Yaani ana mambo yake, akipoteza anaanzia hapo hapo kukaba na matakolingi yake anafanya hapo hapo.
Ndio.
Unajua kwenye timu yani huwezi kuwa na wale mateknisheni wote, haiwezekani.
Yeah.
Yani tafuta wale watu. Unajua kuna kipindi hapa kwa na ndugu yangu Ansi hapa tulikuwa tunazungumza kuhusu Jezi Moloko. Nikamwambia kwamba Moloko sio kwamba yule winga fundi, yani ukisema wale mawinga unawataja mawinga fundi, lakini tactical discipline ya Jezi Moloko. Yani ni yule aina, unajua kuna wale wachezaji tunasema zamani ile mtu unampa barua ipeleke sehemu fulani, una uhakika ile barua inafika.
Inafika.
Jezi Moloko ni yule ambaye unampa message ya kimbinu alafu una uhakika anaenda uwanjani kuitekeleza, kwamba anaifanya vile ambavyo, na akiifanya sio kwamba unamwangalia yeye aifanye ili ndio nini, akiifanya yeye impact yake inakuwa kwa wachezaji wengine, kwamba exactly ndio inavyokuwa.
Wengine. Yaani kama Park Ji-sung yani.
Kwa hiyo ndo kama hivyo unavyoona Mudathiri labda, yes, inawezekana labda asikufanyia, yani usipate ile wow katika zile pasi anazopiga au vipi, lakini unaona tu mpira ukipotea kafika sehemu atacheza tarafu kidogo, ataweka pressure kwenye mpira and then wale wengine wanakuwa na relax. Na unapokuja kwa Aucho, ukisema tumuite Anuari hapa afu tuanze takwimu kwa Aucho, utamkataa, utasema sio mchezaji mzuri. Lakini angalia mpira na macho yako, afu angalia anapokuwepo uwanjani wakina nani wanakuwa bora, asipokuwepo nini ambacho kinachokosekana katika timu nzima uchezaji wake. Kuna vitu vingine huwezi kuquantify, yani huwezi kuvipima, yani bwana anafanyaje. Kuna muda mwingine zile short passing unaziona kama haziendi, lakini tu zile short passing inakuwa ni kama timu inakuwa inatulia, alafu mnakuwa kwenye shape yenu vizuri.
Inatulia.
Ukiwa tu unacheza hivi kama vile mpira wa kikapu, njoo njoo rudi, nenda yani ni rahisi sana hata wewe kufungwa. Ndio nilikuwa naongea hapa, aliwahi kusema Johan Cruyff, if you attack fast you get attacked fast. Kama unashambulia haraka unarahisisha nayo kushambuliwa haraka.
Na unashambulia haraka.
Kwa kuna muda mwingine ndio unaweka ile wakwambia la pausa, weka pause, timu inacheza.
Unahitaji mtu anayecompose, una compose.
Sawa. Bana kwa uzushi lakini wakati Bakari Nondo Mwamnyeto anapata matibabu chini alinyanyuka Baka bwana, ila dumbi ya beki la Chani alikuwa pembeni kajikunyata hivi.
Kwa uzushi.
Kwani Dumbi hata kwenye
Hata huo
Ulitegemea
mechi alikuwepo?
uzushi au nani? Alikuwa sub.
yani
Mechi alikuwepo?
Alikuwa.
ulitegemea umuone labda yeye ndo atanyanyuka aanze kupasha, yuko tayari kwa lolote. Vipi bwana beki la Chani?
Mimi nilitegemea acheze mechi na Prison.
Sio hii. Beki la Chani.
No, nilitegemea acheze mechi na Prison kwa sababu ni ngumu sana kama mtu kacheza dakika 45 tu kwenye mchezo dhidi ya nani wale kwenye FA, alafu uje umuone kwenye mchezo kama huu. Ila nili expect kwenye mchezo dhidi ya Prison ingekuwa ni mechi yake, labda pengine anapewa kuongezewa a bit ushindani kidogo, mechi yenye ushindani kidogo, kumuona na anafanya vipi.
Kwa tumsubiri bwana.
Unajua sasa hivi kila mmoja anashindwa kutoa comment zake kwa usahihi kuhusiana na yeye kwa sababu hawajamuona akipewa dakika za kutosha kucheza. Na hiyo ndo mtego ulipo. Na pengine Nabi naye anafikiria ni wakati gani sahihi wa kumpa hiyo time.
Hebu. Mimi kinachonishangaza ni kwamba ni mchezaji ambaye alitoka kwenye tournament.
Hakuwa ameicheza ile tournament.
Ndio alikuwepo kwenye kikosi, manake alikuwa na
Yes, alikuwa ameitwa kwenye
Lakini ya kucheza.
train na team, manake alikuwa tayari kucheza.
kucheza.
Akaja moja kwa moja. Kwa nini timu yake ilimruhusu? Ukiwa mchezaji muhimu sana, mko kwenye michuano, unatoka hotelini unakwenda kusaini mkataba sehemu na kubakia huko huko. Sio tu kusaini na kurudi, kusaini na kubakia huko huko.
Yeah, kwa sababu ile ukisha saini unatoka
Lakini vile vile Minzi alikuwa yuko kwenye fitness. Si alikuwa yuko na wenzake hotelini na wanafanya
Ndio.
national team, yeah.
mazoezi, wako Morocco.
Ndio.
Manake ametolewa kwenye fitness kuja kujiunga na Yanga. Unataka kuniambia Yanga ni timu ngumu kuchezea kuliko michuano ya CHAN?
Sio kweli bwana.
Kwa nini sio kweli?
Sio kweli.
Kwa nini?
Nafikiri tu kazi inayofanya Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sasa
Lakini Bakari hakuwa fiti hapo nyuma
Unajua
ndo sasa hivi nazungumza ni
Ahmed.
Asawa,
nzuri, yani Nabi mwenyewe anatazama,
tuongee kitu.
michuano
sababu hata mdogo Baka yuko sawa sawa, yuko vizuri,
sana.
Ibrahim Bacca yuko vizuri.
lakini anaona namuhitaji Mwamnyeto uwanjani na Job.
Ibrahim Bacca ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kukaa kwa muda mrefu Yanga kama asipokuwa na maneno.
Bwana yule Ibrahim Bacca ni beki. Mimi
Kama asipokuwa na maneno ana muda mrefu wa kukaa Yanga.
Najua kitu ambacho hapa nilikuwa nasikiliza hapa kuhusu Doumbia. Yaani ndio maana sikutaka kuongea kwa nilikuwa nasubiri kama kuna mtu atasema kabla ya Chani katika club level alikuwa, kwa sababu Chani si ilikuwa katikati ya msimu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Maanake wachezaji waliitwa wakiwa wanacheza katika ligi huko.
yeah.
Ndio.
Je, yeah, yani hapo mimi nilikuwa nasubiria ni mtu kauli kwamba kabla ya Chani alikuwa anacheza.
Of course na wao Mali wanamhitaji mchezaji ambaye alikuwa acheze.
Kwa sababu exact, kwa sababu kama tu ikiwa training tu peke yake hivi hivi, my friend, ngoja ni kusurprise, hakuna substitute ya mechi. You have to play match. Yani training peke yake haitoshi.
Lakini kitu kingine Job,
Inabidi acheze.
Inabidi acheze mechi.
mimi najaribu kujishawishi kama najaribu kujishawishi kwamba labda Diarra amehusika katika dili. Sasa mwambia engineer, kuna bonge la beki yule jamaa. Mali kuna bonge la beki anaitwa Doumbia.
Okay.
Of course ni nature, kwa sababu si Mali anampigia debe Mali mwenzake, means anajua quality zake. Sijui umeelewa vizuri hapo eh?
Ndio, nimekuelewa.
Anajua quality zake. Labda haiwezekani labda engineer akamsajili Doumbia bila nani kujua wala kuhusika, au si ajabu suggestion ilianzia wapi, tunajua hatujui.
Bila kumuuliza.
Sawa.
Inawezekana alipata suggestion lakini akauliza kwa Diarra kwamba bana nimepata suggestion ya huyu
Yeah.
Nafikiri kitu alichokisema Ahmed kinaweza kinapigilia msumari.
mtu, how do you
Inawezekana akawa Doumbia beki la Chani, akaitwa kwenye kikosi cha Chani, beki wa kimataifa kutoka Mali, sijui bla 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 bla, vitu vingi sana. Muda mwingine fair play, hands up, wazao wanacheza vizuri, Mwamnyeto na Diki wanacheza vizuri.
yeah.
Kwa nini kwa nini ukifix kikombe ambacho hakijapasuka?
Kwa nini ubadilishe?
Sawa, kuna nani? Kuna FA basi. Wewe foreigner unachukua hela nyingi, si dola.
Ndio umesajili.
Kuna FA Cup ambayo of course atacheza kushoto Bryson.
Ndio.
Yeah.
Wewe Mzinzi ameanza, Mayele yuko nje. Hata hiyo hujaingia, ndio kitu swali anauliza nani?
Yes, kwa mfano anachouliza Job, mimi nitajibu hapa kwenye coaching perspective. Kama mimi ni Nabi, nakiangalia kitu ninachokiona mazoezini. Kama I'm not sure, kwa nini ni risk kupoteza mechi? Yaani nije kupoteza mechi alafu baadaye nikae kwenye vyombo vya habari niseme hivi, unajua ilibidi tu acheze huyu mchezaji wa kimataifa hajawahi kuonekana, kwa hiyo watu wamuone. Hello, nitaonekana the stupid person ever.
Mimi nampa benefit of doubt kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao walianzia chini sana afu baadaye wakaja kuwa hero.
Kwa mfano Busu,
Yes.
Boso, huyu Lomalisa alivyokuja, kuna watu wengi walimdharau, wakajua Yanga amepigwa. Donald Ngoma wakati ule kaja, alionekana kama tu mshambuliaji fulani wa kawaida.
unajua Edo, me I understand your point.
Yeah.
Swali la msingi na doubt inapoendelea kubaki ni kwamba hata hao tuliowataja kuna some minutes walikuwa wanazipata kwanza, alafu ndo tukaanza kujaji kwamba labda aidha amepigwa amefeje. Lomalisa unajua kuna minutes alikuwa anazipata mwanzoni, lakini akaonekana sio mzuri kwenye kudefend na nini hivyo yani.
Sawa, basi wacha tusubiri. Wacha tusubiri tuje tumuone uwanjani. Mimi nimechomekea tu hapo. Nilikuwa nataka
Ila
Na sasa na hiyo
kusikia
credit kwa Bakari, credit kwa
kusubiri.
kuhusiana na yes tu.
Bakari kwa performance yake na kufanikiwa kurudi kwenye squad.
Ya aendelee hivyo hivyo.
Na hiyo ndo kusubiri, na mimi nilikuwa nataka kusema hapo kusubiri ndo mpaka hawa wengine tusubiri viwango vyao labda vidrop ndo tutamuona uwanjani.
As long as Nabi ni kocha.
So huko tunakoelekea huko.
Yaani kwa jinsi mimi nilichojifunza kwa Nabi, hakuna mchezaji ambaye yuko salama ndani ya Yanga.
Sawa.
Pazito.
Basi mi natamani kuliona beki la Chani. Natamani kuliona uwanjani.
Akizima pale.
Kizima pale.
Mimi sitaki yatokee kwa msemaji kama yale yalimtokea Mapinduzi kule.
Mi nataka nilione beki la Chani.
Msemaji alitoa kauli Mapinduzi wakati inaanza, baada hapo kumzungumzia tena.
Bwana Best Mbo anasema kabla ya kumzungumzia Mayele inabidi mpige nyimbo ya taifa, wimbo wa taifa Wa DRC. Eh? Anasema huyu mtu ndio mshambuliaji wa kigeni bora kuwahi kufanya vizuri kuliko mshambuliaji yoyote ule aliyewahi kupita Yanga. Kama nakosea, Edo Kumwembe ataniweka sawa.
Tambwe.
E bwana, sio tu Tambwe. Ambani mnamkumbuka?
Boni Tambwe
Boni Ambani, Boniface Ambani.
anazidi kujikita kwenye hiyo nani, lakini
Okay, bado anahitaji muda, sio? Mido Classic anasema hii anapatikana South Africa, Cape Town. Anasema habari bwana Ahmed, hivi ukija kwenye uhalisia wa michezo miwili kati ya wapinzani wa Simba wa juzi na wapinzani wa Yanga wa jana, je, wapi walikuwa wazuri hasa? Kama ingetokea mpinzani wa Simba angecheza na wa Yanga, wa Yanga angecheza na wa Simba, eti mnahisi matokeo yangekuwaje?
Hapo itabidi
Si mchezo.
Tuanze kuhisi.
tuwakutanishe Bamako na Vipers wacheze wenyewe kwa wenyewe.
Ila mpinzani wa Simba aliwahi kucheza na Yanga, ila amebadilika, si ndio? Na Yanga pia amebadilika pia.
ila mimi nahisi kama jana Bamako amecheza vizuri kuliko alivyocheza kwao.
Na wewe unahisi.
Nadhani
Anton Maxwell wa Mbeya anasema kila la heri Simba na Yanga kwenye kuzisaka pointi 3 za kuwapeleka hatua ya robo fainali, na mkifanikiwa umakini uongezeke kwenye kutumia nafasi. Magoli mnayoyafunga ni machache kuliko mnayoyakosa.
Yeah. Ingekuwa zaidi ya yale.
Haya ndio ambayo ameyasema hivyo. Sawa sawa bwana, msimamo unasoma hivi: Monastir wako nafasi ya kwanza na pointi 10. Bwana, ni sahihi kusema wamekwisha pita?
Yeah.
Bado
Monastir ndio amefuzu, sema tu
Mazembe
Wamefuzu na nafasi ya kwanza au ya pili.
bado hawajui kama watamaliza wa kwanza au wa pili.
Kwa hiyo wameshakwenda robo finali.
Yes. Yeah, kwa sababu Mazembe na Bamako hawezi kuzifikia alama za
Oh,
hapo ni
Monastir.
ndio.
Yanga.
Mechi mbili Mazembe akishinda anafikisha 9, Real Bamako anafikisha pointi 8.
Ni Yanga tu pekee. 9 kisha 8.
Kwa hivyo hawawezi kufika pointi 10.
Yeah. Hawezi kufika, yes.
Kwa hivyo hapa anatafuta wa kwanza na lakini wa kuungana na Monastir kati
Yes.
Na hapo Monastir manake akija hapa anakuja kutafuta sare tu, si
ya Yanga, Mazembe na Real Bamako.
Sare tu basi ya.
ndio?
Oh.
Akitafuta sare manake kamaliza top of the group.
Yes. Kwa hivyo Yanga wako nafasi ya pili alama 7, TP Mazembe nafasi ya tatu alama 3, Real Bamako wana pointi 2.
Yaani hapo cha muhimu tu kwanza Simba na Yanga kwanza wafuzu kwanza robo finali. Hayo ya robo finali tutajua huko huko kwanza.
Huko huko mbele ya safari.